Nikanunue flash gani katika 2021? Yawezekana hayo ndiyo maswali unayojiuliza katika kichwa chako, kwa sababu wewe ni mgeni katika IT au ndiyo mara ya kwanza kwenda kununua USB flash. Katika hii video nitashare na wewe flash tatu kali katika 2021. Flash namba 1 ni SanDisk Cruzer Z36. Hii hapa ni flash cha kwanza, inakupa ukubwa wa kutosha kwa sababu inakupa 16 GB mpaka GB 256. Lakini sababu ya pili ni ngumu kutokana na material iliyotengenezwa nayo. Lakini sababu ya tatu, ina uwezo wa kukopi na kupesti kwa spidi kubwa. Tupate kikombe cha kahawa baada ya kuzijua hizi sifa za flash kali ya kwanza katika 2021. Safi. Flash ya pili ni Samsung Fit Plus MUF-128. Hii hapa ni flash ambayo cha kwanza inakupa ukubwa kwa sababu inakupa kuanzia 32 GB mpaka GB 256. Lakini cha pili ina uwezo wa kukopi na kupesti katika spidi ya kutosha, namaanisha reading and writing speed. Flash ya tatu ni PNY Turbo. Hii hapa ni flash ambayo pia ina ukubwa wa kutosha kwa sababu ina 32 mpaka 256 GB, lakini pia material yake ni mazuri, yanasaidia kuiprotect flash. Hizo ndo flash tatu kali katika 2021. Ndiyo, huo hapo ni kutokana na uzoefu wangu. Mimi nikiwa chuo nakumbuka kuna watu walikuwa wananunua flash, flash inakaa wiki moja inaharibika, flash inakaa siku tatu inaharibika. Kwa hiyo kujua flash bora katika mwaka fulani itakusaidia sasa wewe kupata bidhaa ambayo ni nzuri na itakusababisha hudumu. Mimi binafsi natumia Cruzer Blade GB 16. Wewe unatumia flash gani? Comment below. Nataka nione comment zako. Wewe unatumia flash gani? Na wewe katika uzoefu wako wa kutumia flash, ni flash gani unaona kali? Weka comment hapo chini tuweze kujuzana. Mimi na share idea zangu na share experience, lakini na wewe share experience na watazamaji wengine. Nadhani huu ndo mwisho wa kipindi chetu cha leo. Cha msingi usisahau kucomment, usisahau kulike, usisahau kusubscribe. Napenda sana mtu akilike kama video ni nzuri, kwa sababu like zinatusaidia sasa sisi kujua kwamba tunatoa video nzuri, tuendelee, tunatoa video mbaya, tuache au tuzidelete, tufanye maboresho na vitu vya mtindo kama huo. Lakini kitu kitakachokufanya uwe updated uweze kupata video zetu zaidi ni kusubscribe. Subscribe na hiti hii hapo batani ya kengele. Nashukuru, huo ndo mwisho wa kipindi chetu cha leo. Tukutane katika video zijazo. Bye.